Wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha amekemea bid'a, anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakayezua jambo ambalo halimo kwenye dini atarejeshewa. Waman amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, na atakayefanya matendo ambayo hayana amri yetu sisi basi atarejeshewa. Katika miongoni mwa madhara ya bid'a ni kutokubaliwa matendo. Yaani mtu anapofanya bid'a katika dini, matendo yake hayakubaliki. Ni katika madhara. Waona mtu ana ikhlas, anafanya jitihada kubwa sana, waona kwamba huyu apatia sana, lakini kumbe hakosea sana kuliko kile ambacho anajitahidi kukitafuta. Kwa sababu shari ya mambo ni yale yenye kuzuka katika dini. Baada ya kuambiwa baadhi ya watu kwamba nyinyi mnafanya bid'a, wakawaambia nyinyi mbona mna mazulia msikitini? Mbona mna mazulia msikitini? Mbona mnatumia mukabiratu sauti, kipaza sauti? Kwa nini mnatumia feni msikitini? Mbona kuna taa? Zama za Mtume taa zilikuwepo. Mbona mnatumia magari? Huyu ajui bid'a. Bid'a ni katika dini. Bid'a ni katika dini, sio mambo ya kidunia. Wewe katika mambo ya kidunia zua unavyotaka. Ukiamua nyumba yako igeuze ikae kichwa chini miguu juu, zua unavyotaka, lakini kwenye dini la. Ndio maana wakawepo maulama al-huffadh, maulama wakali wa hadithi, wanatetea sunna, kwa sababu ukilegalega katika sunna, sunna yafa. Kwa sababu albid'atu ahabbu ila iblis, bid'a inapendeka sana sana kwa Iblis kuliko maasi. Yani Iblis, wewe ukizini wewe au ni ubaya, anaona hajakufanikisha. Ukiiba bado, ukifanya kadhaa bado, lakini anakufanya taharish, uchochezi, ufanye bid'a. Hapo atakupenda sana mno. Nini wallahi, kama mnatizama bid'a ya maulid, bid'a ya maulid ndani kuna munkarat, kuna maovu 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 ambayo lau kama Umar bin Khattab anakuja leo hii akawakuta watu wanaoyafanya katika maulid, anawakata mashingo wote. Sasa akasema hawa sio Waislamu hawa. Kitachowajulisha labda wataonekana labda wameenda msikitini. Ndugu zangu katika imani, katika maulid huenda inawazunguka watu hapa, lakini hakuna jambo ambalo wanachuoni wamelikemea kwa vikali kama jambo la maulid, kwa sababu maulid ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa mwenyewe, Mtume kapata watoto, masahaba walikuwa na watoto, lakini haikuwepo sababu ya wao kusherehekea mazazi yao. Mtume alikuwa na Ibrahim, alikuwa na Abdullah, alikuwa na Qasim, alikuwa na mabinti zake, lakini haikutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja akasherehekea kuzaliwa kwao, bali hata yeye hakuwahi kusherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema amezaliwa Jumatatu. Naam, Jumatatu ina sababu nyingi. Mtume anasema alipoulizwa si kwa nini anafunga siku ya Jumatatu, anasema dhalika yawmu wulidtu fihi, ni siku ambayo mimi nimezaliwa ndani yake. Ndio sababu ya kufanya nini? Akafunga. Ni siku amezaliwa juma ngapi? Jumatatu. Kisha akasema wa yauma unzila alayya, siku ya Jumatatu ni siku ambayo nimeteremshiwa Qur'an. Kwa nini nyinyi mchukue siku ya kuteremshiwa Qur'an ikateremshwa siku ambayo amezaliwa? Kwa nini mchague kuzaliwa peke yake, msichague na kuteremshwa Qur'an?
Wanachuoni wametaja sababu nyingi kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika miongoni mwa sababu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zikimpelekea kufunga siku ya Jumatatu ni siku ya kwanza katika wiki, na akasema nafunga Jumatatu kwa sababu malaika akatapotelemka kuandika matendo ya wiki nzima akute katika ibada, na siku ya Alhamisi aondoke aniache katika ibada. Sitafahamiana? Ndio sababu ya yeye kufunga Jumatatu. Naam, tujalie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Jumatatu. Je, nyinyi mnafunga siku hiyo? Na wapi hapa amebainisha mapenzi yake ya kusherekea na kucheza na kufanya sarafu? Katika miongoni mwa munkarati zinazofanyika katika Maulid, wao wanaweka kiti na kuitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yahdhur, anahudhuria pale. Nikiwaambia tupeni dalili hapo kwamba ukifika mlango fulani, mkisoma Barazanji, mkifikia mlango fulani kwamba tusimame na tuhudhurisha kiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria, haya yametoka wapi? Hali ya kuwa masahaba wametuhifadhia sunna na zikapokelewa katika mikono iliyokuwa salama, zikakemewa. Walikuwa wakitizama Shia wanaokemea, hawapokei hadithi kwao. Watu ambao wametoka katika daira ya sunna wana hawapokei kwao. Haya wameyapokea wapi? Na hili yanakuja kutambulika baada ya miaka 400, karne ya 4, kwamba alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Kukubur Baktaki. Aliona kwamba manasara wa Kristo wanasherekea mazazi ya kuzaliwa kwa Isa, na yeye akaona kwamba hakuna vibaya sisi, kwani sisi hatumpendi mtume wetu? Wakafanya nini? Na wao wakaweka kwamba na sisi tutakuwa tunamshirikia mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja baadhi ya watu ambao akalun, wanaopenda kula kula, wakaja watu hao wakaanza kuipamba na kuanza kuipa hadithi ambazo hazipo shubha. Uweze kumfuata mtu wa maulidi anasherehekea maulidi ukamwambia nipe dalili ya kusherehekea, akakwambia hakuna. Anakwambia, anakusomea aya ya kumsalia mtume. Aya kumsalia hapa ni kumsalia mtume, sio kusherehekea. Sio kwa nini? Nyinyi mabakhili hamumsalii mtume. Hadhana inapotoka mtume ametuamrisha tufanye nini? Tumuombee wasila, si ndio? Tunaposali swala, si tunafikia wakati wa tahiyat. Kusalia mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ni ruknu min arkani sala. Wasemaje kwamba sisi hatumsalii mtume sallallahu alaihi wasallam? Usiyemsalia ni wewe bakhili. Wasubiria mfungo sita ndio waja kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Si ubakhili huu kwamba wewe wasubiria siku ya mfungo sita baada ya mwaka mzima wakusanyika kwamba msafia mtume, wasoma sira. Sisi msikitini hapa sisi tunasoma sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu katika imani, jambo la bid'a ya maulid ni jambo la bid'a munkar, ndani yake kumejaa ushirikina, kutafuta wasila kupitia mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuomba na kumweka daraja lisiokuwa la kwake. Haya yote yanafanyika katika maulid, yafanyika munkari mkubwa kabisa ambao hakuna mtu wa sunna aliyeionja neema ya sunna kayafanya mambo yale wala kuhudhuria mahala pale, kwa sababu ni mambo ambayo yapendwa na Ibilisi. Ukitaka kujua batil, usisumbuke sana ubatili wa maulid. Tizame, haina wakati maalum wa kusherehekea. Hakuna dalili maalum ya kuonyesha kwamba hii ndio tarehe ya maulidi, ikishapita ndo basi. Hakuna dalili mojawapo ya ubatili wake. Kuna maulidi ya kitaifa, yani hata wale walioanzisha wakija leo wanasema na nyinyi mmefanya bidaa. Hivi hatuvijui sisi. Kuna maulidi ya kitaifa, kuna maulidi ya mkoa, kuna maulidi ya kanda, kuna maulidi ya misikiti, vijiji, kuna maulidi ya mashehe, kuna maulidi ya madrasa. Wewe ukijisikia mwenyewe unaweza kufanya maulidi. Utaratibu huu umetoka wapi ndugu zangu?
Enyi watu wa sunna, utaratibu huu haupo kwenye dini, ni utaratibu ambao umekopiwa kama wanavyoeleza wanachuoni. Ni utaratibu watu wamekopi kwa manasara na Mayahudi, wakaingiza katika dini, ikapokelewa na watu wasiojishughulisha na dini yao, ambao sunna haina nafasi katika nyoyo zao. Lakini usistaajabu kumuona mtu wa sunna akawa yeye ashiriki kule, ashiriki na watu hawa mazazi haya ambayo hakuna mafundisho wala kidogo. Lau kama mnajua maneno ya wanachuoni waliotoka, sio wajana wala sio mwaka jana, miaka imepita huko nyuma, watu wa miaka 400 miaka 500 katika miaka ya Kiislamu, leo 1400 na kitu, wanatamka maneno mazito sana kunako wazushi kwenye dini ya Uislamu. Lakini watu wa sunna, na tunakumbushana, watu wa sunna hawaoni nafasi ya sunna hiyo waliokuwa nayo kuwa ni neema. Wamelegalega kwenye neema, ule ujamaa umewachukua. Wallahi ndugu zangu katika imani, lau kama mnajua bid'a inavyochukiwa sana mbele ya Allah tabarak wa taala, msingeweza kuwakurubia watu kama hao, wala msingeweza kuwafanya kuwa ni marafiki, kwa sababu kinyume cha sunna ni bid'a, ni uzushi katika dini. Ndugu zangu katika imani, katika miongoni mwa madhara ya bid'a ni kwamba yanahuwa sunna. Inapofanyika bid'a, basi tambua mahala hapo kumeharibiwa sunna. Albid'atu tumitu sunna, bid'a inafisha sunna, inaziua, kwa maana inazipoteza sunna. Lakini watu wengi hawalitizami jambo hili, kwa sababu watu wengi, na hapa tunazungumzia sisi watu wa sunna, ni kwa sababu watu wa sunna hawatizami na kuona nafasi ya sunna walioshikamana nayo. Lakini huenda Waislamu wengi ambao wajinasibisha na sunna, wapenda kheri ya sunna, wasifahamu. Sisi tumekuwa tumezaliwa tumekuta sisi wazee wetu ni watu wa sunna, alhamdulillah, wanaishi katika hali ya sunna. Lakini tulivyosoma tukaona athari fulani ya kwamba baadhi ya wazee wetu, tena baadhi ya wengine ni viongozi mpaka leo hii, wao waliishia ile sunna kipindi hicho ya kujua kwamba yeye anavaa ni sifsak, sawa, anaoa wake wangapi? Wanne. Nadhani nyingine chache tu za kuoa wake wanne, labda kuamka usiku. Lakini toka huko nyuma wajua kwamba bid'a, maulidi ni bid'a, khitma ni bid'a. Lakini hao hao wafanya tamyii, waichoma na kuishusha chini sunna, wanajificha ficha na kuenda kushirikiana na watu ambao wakija kwenye mimbari wawakemea.
Bismillahir Rahmanir Rahim.